My name is Edwin Sifuna. I am the Senator of Nairobi, and I am standing here in my capacity as the Secretary General of the Orange Democratic Movement. Your Excellency,
Naam, siku ya kusaini ile deal ya Raila Amolo Odinga na His Excellency William Samoei Ruto, tumeweza kuona ni siku ilikuwa ni leo. Siku ilikuwa imesemekana kuwa Raila Amolo Odinga atakuwa anatafuta ushauri kwa the party leaders of ODM, ndiposa waweze kuweka maneno kwa para uwanja. Na hapa ndo imekuwa ni siku tu, hata wengi wako wanatarajia ni leo, wengi walikuwa wanatarajia labda ni next week ndo itakuwa inasemekana, ama wengi watakuwa wanajua mbivu na mbichi, but leo tu tumeweza kuona UDA na ODM wakijiunga kwa pamoja na kuweza kusign tu ile mkataba wa wao kufanya kazi kwa pamoja.
My name is Edwin Sifuna. I am the Senator of Nairobi, and I am standing here in my capacity as the Secretary General of the Orange Democratic Movement. Your Excellency, in the capacity as SG, I have certain constitutional duties, and that is why I'm standing here to execute those duties in accordance with the Constitution of ODM. We have taken the liberty to read out this Memorandum of Understanding so that we are all clear on what it is and what it is not. We are all clear on what it is and what it is not. As SG, I want to confirm that this document has been processed through the relevant party organs. And Your Excellency, I have here in this room members of the party's central committee who I'll just request to stand up so that they confirm that this is a decision of an organ of the party. Please stand up if you're a member of the Central Committee of ODM. Thank you very much. You may be seated. We are going to take turns with my counterpart to read out this MOU. It is titled Memorandum of Understanding to Resolve the Social, Economic and Political Challenges Facing Kenya 2025. Realizing that Kenya has gone through a long period of political crisis and conflict that has hampered the nation's potential for development and improving the livelihoods of our people. Noting that such crises have often resulted into demonstrations by our people demanding their rights, with the state often resulting to brutal suppression of such demonstrations that unfortunately lead to loss of life as well as property. Acknowledging that the nation will not develop without reinforcing democratic governance and the rule of law, conscious that the decay in democratic governance is expressed through skewed allocation of resources, ethnic intolerance and marginalization, corruption, and noting that devolution, though intended to strengthen democratic governance and development at the grassroots, is systematically undermined and starved of funds. Now, therefore, His Excellency President Dr. William Samoei Ruto, CGH, and the Right Honorable Raila Odinga, EGH, being the party leaders of the largest political parties in Kenya and bearing the greatest political responsibility, acknowledge the need in setting up a broad platform for collaboration and cooperation between all political forces and other stakeholders in the Kenyan society to address these long-standing challenges that threaten our nationhood. As a first step towards this collaboration, His Excellency President Dr. William Samoei Ruto, CGH, and the Right Honorable Raila Amolo Odinga did set up the National Dialogue Committee in the year 2023 and hereby make this resolution on the initiatives that must be undertaken to instill further confidence in the country. While this memorandum does not define the formation of a political coalition between the respective political parties, its successful implementation will inform the basis of steps towards the establishment of a progressive and stable country. Now, therefore, the two leaders commit and resolve to collaborate and cooperate with each other by conducting broad-based consultations between themselves on the key issues identified below. Number one, the full implementation of the National Dialogue Committee report, the NADCO report. Priority issues in the NADCO process, like the cost of living, youth unemployment, establishing a framework for the implementation of the two-thirds gender rule, have been the topics of discussion for far too long and now must be actualized. Number two, inclusivity in all spheres of public life.
Kenya belongs to all persons, regardless of their ethnicity, religion, generation, or geographic location. All Kenyans are equal and all are entitled to an equitable budgetary resource allocation and opportunities in public appointments. Further, though the Constitution of Kenya is clear on the rights of minorities and the marginalized people in the country, not enough has been done almost 15 years later to uphold these rights by fully implementing the provisions of the Constitution. Third, protecting and strengthening devolution. Devolution must continue to be protected from any possibility of clawback on devolved functions, and more effort must be put at devolving all funds allocated to a devolved function, increasing budgetary allocation to counties, and ensuring the timely and predictable disbursement of devolved funds. Your Excellencies, allow me to now invite my counterpart, the Secretary General of UDA, the Honorable Hassan Omar, Senator, to continue.
Na wengi wameweza kuwachwa na vinywa wazi jinsi wengi walikuwa wanatarajia pale kwenye ODM. Kama jinsi inavyojulikana, ODM ilikuwa inaonekana kuwa imekatika katikati pale ambapo tumeweza kumwona Sifuna, seneta wa Nairobi na pia ndo Secretary General wa ODM, alikuwa anapinga sana, alikuwa ni mstari wa mbele pale kupinga ile ushirikiano wa ODM na UDA, na hii imekuwa tu mshtuko kwa wengi kuweza kumwona yeye ndo alikuwa pale mbele, ni yeye ndo alikuwa mstari wa mbele pale kusoma tu ile makubaliano, but yale matamshi yake yaliweza kurudisha nyoyo za wengi chini na kuweza kuwa na wale wenye walikuwa wanatamania tu ODM iweze katika ama uchungwa iweze katika na kutokuwa na ile makubaliano kwa wale viongozi wote. Sifuna aliweza kutaja tu neno pale ile ambayo imeweza kuwafanya wengi wakawa na ile maswali kuwa je, Sifuna kupatikana kwake pale kuweza kusaini ile mkataba pale akiwa anashuhudia, je, yuko 100% kwa kusupport hayo makubaliano ama la? Kwangu mimi tu nimeweza kuona kuwa Sifuna ameweza kujipeleka pale kama Secretary General. Hata yeye aliweza kutaja lile neno na kusema kuwa yuko pale kama Secretary General, na ile ni uamuzi wa wanachama ama board ya ODM. Ile kwa akili itakuja tu iweze, kama mtu unaweza kuwa umeiangalia vizuri ama umeweza kusikiza vizuri, utaona pale bado mambo hayajakuwa 100% kwa ODM. Bado mambo hayajakuwa 100% kwa ODM kama jinsi wengi walikuwa watarajie. Sifuna amesema kuwa yuko pale tu kama Secretary General, yaani kuonyesha yeye hakupendelea kuonyesha lile dharau la kususia kama jinsi tu wengi wangetarajia asusie huo mkutano, bali yeye ilikuwa tu ni pale kujipeleka tu pale kutimiza kazi yake na siku iishe. Kuna tu watu nimeweza kujaribu kuangalia kama walihudhuria hiyo mkutano, utapata tu kama kuna Babu Owino, yeye ndo anaangaliwa sana, ama yeye ndo amekuwa pia naye na msimamo tu kama ule wa Sifuna kutojiunga na serikali. Hatujaweza kumwona kwenye hiyo event, na pia tunaweza pale kwa comment section. Je, hii makubaliano ya UDA na ODM kwa maoni wewe unayachukulia vipi? Unaweza tu pale kwenye comment section pale hapo kwenye @Van TV Media ili tuweze kujua tu wewe maoni yako ni yepi kuhusu hayo maelewano ya ODM, na je, tuna maoni yepi kuhusu yale matamshi ya Edwin Sifuna, yeye ni SG, before yeye aweze kusoma tu yale makubaliano. Kuna maoni gani kuhusu yale matamshi ya SG Sifuna, seneta wa Nairobi, ambaye alikuwa ni mstari wa mbele, alikuwa ni mstari tu wa mbele kuweza kupinga yale maelewano ya Rais William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga kuweza kufanya kwa pamoja, kutamka kusema kuwa yuko pale kama SG wa ODM. Hiyo kitu aliweza kusisitiza zaidi. Na and guys, endelea kutufuatilia kwenye Van TV Media, TikTok, Instagram na Facebook at Van TV Media, guys, and let us meet in the next episode.